Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma mwalimu wetu, kiongozi wetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, darsa yetu ya leo insha Allahu ta'ala inasema ma yatarattabu ala aljimai fi nahari Ramadhana, yanayopatikana katika kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Wapenzi katika imani, jana tuliweza kuzungumzia yule ambaye ataweza kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa kukusudia. Tukaangalia mtu huyu kulingana na Qur'ani, Qur'ani imemzungumzia vipi, lakini pia kupitia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama kazungumziwa vipi, na pia maulama wamesema nini kuhusiana na yule ambaye mchana wa mwezi wa Ramadhani ataweza kumuingilia mke wake. Sasa leo insha Allahu taala tunaangalia yale mambo ambayo anatakiwa kuyafanya yule ambaye atakuwa mchana wa mwezi wa Ramadhani amemuingilia mke wake kwa kudhamiria ama kukusudia. Awalan, jambo la kwanza ambalo linamkabili yule ambaye atakayemuingilia mchana mke wake katika mwezi wa Ramadhan, alkafaratu, anatakiwa atoe kafara. Tajibu alkafaratu ala almujamii, inalazimika kafara kwa yule ambaye atakuwa amemuingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani. Wa hadha biittifaqi almadhahibi alfiqhiyati la arba'a, na jambo hili ni makubaliano ya madhehebu ya fiqhi aina nne: Alhanafiya walmalikiya washafiiya walhanabila. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu nambari 2 ukurasa 98. Nenda pia kwenye kitabu Al-Kafi libni Abdil Barri, kitabu nambari 1 ukurasa 342, wa fil Majmu'i linawawi kitabu nambari 6 ukurasa 344, wa fil Mughni libni Qudama kitabu nambari 3 ukurasa 140. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili kutokamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithu Abi Hurairata radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Wafihi, na ndani ya hadithi hiyo, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, qala, alisema, lilmuwaqi'i ahlahu fi Ramadhana, kwa yule ambaye aliyemuingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani, hal tajidu ma tu'tiqu, je, unapata mtumwa wa kumuacha huru? Qala la, huyu bwana akasema hapana, kama tulivyoona jana. Qala, kisha Mtume akasema, hal tastati'u an tasuma shahraini mutatabi'ain, je, unaweza kufunga miezi miwili kufuatana? Qala la, akasema hapana. Qala, Mtume akasema, fahal tajidu it'ama 60 miskina, je, unapata uwezo wa kulisha maskini 60? Qala la, akasema hapana. Ila akhiri alhadith, mpaka mwisho wa hadithi. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari Kwa nambari 6711, Muslim kaipokea kwa nambari 1111. Masala katika jambo hili kuna masala ambayo tunatakiwa tuyasome na tuyajue, ndugu zangu katika imani. Atartibu fil kafara, kuna ule mpangilio katika jambo la kafara, sio kama unavyotaka wewe. Kuna mpangilio wa kisheria katika jambo hili la kafara. Kafaratu man jamaa fi nahari Ramadhana, kafara ya yule ambaye atakuwa amefanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani, takunu ala tartibi, jambo hili linakuwa kwa mpangilio, sio ukurupuke tu ufanye unavyotaka wewe. Wa huwa madhhabu ljumhur, na hiyo ndio madhehebu ya maulama wote, Alhanafiya washafiiya walhanabila. Nenda kwenye kitabu Tabyinul Haqaiqi, kitabu nambari 1 ukurasa 328, wa fil Majmu'i linnawawi kitabu nambari 6 ukurasa 345, wa fil Insafi lilmardawi kitabu nambari 3 ukurasa 228. Ad-dalilu minas sunna, tuangalie dalili kutokamana na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaratibu huu ni vipi? Twarudi pale pale, hadithu Abi Hurairata radhiyallahu anhu, ni hadithi ya Abi Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, lilmuwaqi'i ahlahu fi Ramadhana, kwa yule ambaye aliweza kumwingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani. Jambo hili limepangwa utaratibu wake kwenye mafundisho hayo. Wakati yule bwana alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia, halaktu ya Rasulallah, nimeangamia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akasema kumuuliza sahaba wake, wama ahlakaka, na ni kitu gani ambacho kimekuangamiza sahaba wangu? Qala, akasema yule bwana, wakaatu ala mraati, nimemuingilia mimi mke wangu mchana wa mwezi wa Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je, unamiliki mtumwa wa kuweza kumwacha huru? Huu ndio utaratibu, eh? Je, unamiliki mtumwa wa kumwacha huru? Huyu bwana alisema nini? La, sina mtumwa wa kumwacha huru. Jambo la pili lilofuata, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, waweza kufunga miezi miwili kufuatana? Qala la, akasema siwezi. Huu ni utaratibu wa pili. Tuelewana vizuri, eh? Utaratibu wa tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoona huyu hakuweza pia wa pili, akamuuliza, je, una uwezo wa kulisha maskini 60? Huyu bwana akasema la, sina uwezo huo wa kulisha maskini 60. Unaona haya mambo mangapi? Matatu. Ikiwa unayamudu yote, unayaweza yote, hauwezi kuanza na kulisha maskini, hauwezi kuanza na kufunga miezi miwili kufuatana. Kama itakuwa una uwezo wa kumwacha mtumwa huru, watakiwa uanze na la kwanza. Sasa ikiwa huna mtumwa wa kumwacha huru, ndo unaangalia utaratibu wa pili. Je, naweza kufunga miezi miwili kufuatana? Kama unaweza funga, kama huwezi ndo unakwenda utaratibu wa ngapi? Watatu, wa kulisha maskini wangapi? Maskini 60. Hii ni hadithi ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6711, Muslim kaipokea kwa nambari 1111. Thaniyan, tunaangalia yale yanayopatikana kwa yule aliyemuingilia mchana wa mwezi wa Ramadhani mke wake. Jambo la pili ambalo anastahiki kulifanya, alqadau, anatakiwa alipe. Kama jana nilivyozungumza, ile siku ambayo amemwingilia mke wake anatakiwa ile siku aje ailipe. Tumeelewana vizuri hapo, eh? Aljamiu fi nahari Ramadhana, mwenye kumuingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani, taqdi dhalika alyawma alladhi afsadahu biljimai, atailipa ile siku ambayo ameiharibu kwa kumuingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyati alarba, madhehebu ya fiqhi aina nne wamekubaliana kwenye hilo ya kwamba ni lazima ile siku alolala na mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani, kwanza lazima atakuja kuilipa.
Hao ni Alhanafiya Walmalikiya Washafiiya Walhanabila. Nenda kwenye kitabu Almabsutu, kitabu nambari 3 ukurasa 66, wa fi Fathi Lqadiri kitabu nambari 2 ukurasa 336, wa fil Kafi libni Abdil Barri kitabu nambari 1 ukurasa 342, wa fil Majmu'i linnawawi kitabu nambari 6 ukurasa 344, wa fil Insafi lilmardawi kitabu nambari 2 ukurasa 325. Wadhalika lilati, na hilo la kulipa ni kwa sababu ya hizi zinazofuata, mpaka ende akailipe ile siku. Sababu ni hizi zinazofuata, ndio lazima alazimike kulipa. Awalan, sababu ya kwanza, liannahu afsada sawmahu alwajiba, ni kwa sababu ameiharibu mwenyewe swaumu yake ambayo ni ya lazima. Ramadhani kufunga kuna khiari, ukisema ya kwamba mimi nitafunga nikitaka sifungi, ni kwa sababu ameiharibu swaumu yake ambayo ni ya lazima. Falazimahu alqadau kasalati, ikamlazimu yeye kuilipa ile siku kama mfano wa swala anapoipoteza. Leo mtu anapokuwa mathalan ameacha wakati wa dhuhuri umepita, hakuweza kusali. Je, mtu huyu hawezi kuilipa hii swala ambayo aliyoipoteza? Lazima ailipe. Kwa sababu gani? Ni deni ambalo ameliwacha la swala, kwa sababu ile swala ameiacha kwa kupenda kwake mwenyewe binafsi pia. Tumeelewana Kiswahili eh? Kwa ajili hiyo huyu bwana analazimika hii siku lazima ailipe. Nenda kwenye kitabu Asharhul Mumti, kitabu nambari 6 ukurasa ni wa 400. Thaniyan, jambo la pili ambalo linamlazimisha huyu bwana lazima hii siku ailipe, liannahu idha wajaba alqada'u ala almuftiri bi'udhrin, kwa sababu anapowajibika kulipa yule aliyefungua ama aliyekula kwa sababu ya kisheria, pengine alikuwa mgonjwa, pengine alikuwa ni msafiri, kama amelazimika huyu kwenda kulipa, faala almutaamidi min babi aula, aliyekusudia kuiharibu saumu yake yeye mwenyewe, huyu ni bora zaidi ailipe ile siku. Ikiwa leo mathalan kesho waamka wewe ni mgonjwa, na ugonjwa wenyewe utakapofunga ina maana ile saumu itazidi, sheria ya kwambia nini? Kula. Sasa ikiwa wewe binafsi una sababu ya kisheria umeruhusika kula, na hiyo siku na kuwa na sababu yako ya kisheria watakiwa uje uilipe. Je, yule aliyekusudia hasa kuiharibu saumu yake atakiwa afanyeje? Anatakiwa aje ailipe. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 444, ma yalzamu almar'ata idha jumi'at fi nahari ramadhana ta'i'atan. Tunaenda sehemu nyingine, yanayomlazimu mwanamke atakapofanyiwa tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani akiwa yeye mwenyewe karidhia. Mwanielewa eh? Hii sheria haimlalii mwanamume peke yake bwana, hata mwanamke, kwa sababu hawa watu si wanashirikiana. Sasa pindi mwanamke na yeye atakapokwenda kuridhika kufanyiwa lile tendo akafurahia, na yeye kitu gani kinamlazimu katika sheria? Idha jumiat almar'atu fi nahari ramadhana ta'iatan, pindi atakapofanyiwa tendo la ndoa mwanamke mchana wa mwezi wa Ramadhani akiwa yeye mwenyewe karidhika kwenye tendo la ndoa hilo, yalzamuha alqada'u, na yeye itamlazimu ile siku aje ailipe, wal kafaratu, na ile kafara anatakiwa na yeye aje aitekeleze. Halo, tuelewana vizuri eh? Mwenyewe umekuja pale, shahawa zimepanda juu, bwana mke wangu mi naona saumu itanishinda leo. Kwa nini? Leo mambo yamekaa vibaya, mi naomba unipe mchezo. Hata mi mwenyewe alikuwa nasubiri uniambie hivyo tu. Hawa watu wamefanya nini? Wameridhika kwenye huo mchezo, sio? Huyu mwanamke aliyeridhia huu mchezo atakuja kuilipa ile siku, na kafara pia atakiwa aifanye. Aache mtumwa huru, hana mtumwa huru, basi ina maana anatakiwa afunge miezi miwili kufuatana. Hawezi, anatakiwa alishe maskini 60 pia huyo mwanamke. Sheria ni msumeno, sio eh?
Inakata mbele na nyuma kadhalika. Wa huwa madhhabu aljumhur, haya ni madhehebu ya maulama wote, alhanafiyati walmalikiyati walhanabila washafiiya. Nenda kwenye kitabu Almajmuu Linnawawi, kitabu nambari 6 ukurasa 331. Wa fi Tabyini Alhaqaiqi, kitabu nambari 1 ukurasa 327. Wa fi Badai'i Sanai, kitabu nambari 2 ukurasa 98. Wa fil Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 137. Amma alqada'u, ama ili jambo la kulipa kwa huyu mwanamke, faliannahu fataha siyamu bila udhurin, ni kwa sababu yeye imempita ibada ya kufunga pasi na sababu ya kisheria. Alo, mwanielewa eh? Fawajaba alaiha alqadha, ikamlazimu mwanamke yule aje afanye nini? Aje ailipe ile siku. Nenda kwenye kitabu Al-Kafi libni Qudama, kitabu nambari 1 ukurasa 448. Wa amma al-kafara, ama ile kafara mwanamke na yeye anaotakiwa aitoe, faqiyasan ani rajuli, hii ni kukisiwa kwa upande wa yule mwanamume, lianna ahkama shar'iyya, kwa sababu hukumu za kisheria tastawi fiha almar'atu ma'a rajuli, inakuwa sawa kwa mwanamume na mwanamke. Alo, mwanielewa eh? Ndio maana nikasema msumeno unakata mbele na nyuma. Anasema ma lam yadullu dalilu ala khilafihi, maadamu hakuna dalili iliyokwenda kinyume na hilo. Walmar'atu hatakat, na huyu mwanamke naye pia ameangamia. Sauma Ramadhana biljimai, tuelewana vizuri eh? Ile saumu ya Ramadhani kwa sababu gani? Ya kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani na mumewe, hali ya kuwa yeye mwenyewe kafanya nini? Karidhia. Fawajabat alaiha alkafaratu karrajuli, na yeye ikamlazimu aitekeleze ile kafara kama mume wake anavyotakiwa kuitekeleza kafara hiyo. Tuelewana Kiswahili hapo Sheikh? Sasa itakuwa wanachombezana kwa sasa hivi, sioni kama kuna mtumwa wa kumwacha huru, itabidi washirikiane sasa. Tuelewana eh? Wachombezane kwenye swaumu. Mume ana deni la miezi miwili kufunga kwa kumuingilia mkewe, na mke naye pia ana deni la kukubali na kuridhia kuingiliwa na mumewe mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hiyo ni miezi miwili miwili wanatakiwa afunge. Tumeelewana Kiswahili hapo eh? Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 kurasa 137. Walianna al-kaffarat, na kwa sababu ili jambo la kafara la yutasharaku fiha, watu hawashirikiani ndani yake. Eti kwa sababu mwanamume ataitekeleza ile kafara, basi itakuwa eti imekava upande wa mke wake, au mke akiifanya ile kafara itakuwa imekava upande wa mume wake. Haiendi hivyo Sheikh. Fakullu minhuma, kwa wote hao wawili, haswala minhuma yunafi siyama min aljimai, imetokea kwa wao jambo la kwenda kuivunja ile swaumu kwa kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Fakana ala kulli minhuma kafara, ikalazimika kwa wote wawili lazima wawajibike kufanya nini? Kutekeleza hiyo kafara. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 3 kurasa 137. Wapenzi katika imani, tunaenda sehemu nyingine, hukumu man jamaa nasiyan. Tunaangalia hukumu ya yule ambaye sasa atamuingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhan hali ya kuwa amesahau. Jamaa, inawezekana hiyo Sheikh? Inawezekana Sheikh. Lakini kweli watawezekana wote wawili wamesahau? Wote wawili itawezekana kweli wamesahau. Lakini ndio binadamu wenyewe. Tunazungumzia kuhusiana na ubinadamu ulivyo. Jamaa amekuja akapiga vyombo vyake mchana wa mwezi wa Ramadhani, hali ya kuwa amefanya nini? Amesahau. Na mwanamke naye akapotea. Kupotea kwake akamkubalia, wakazichapa mchana wa mwezi wa Ramadhani. Sasa wana hukumu gani watu hawa eh? Man jamaa nasiyan fasawmuhu sahih, yule ambaye atamuingilia mchana wa mwezi wa Ramadhani mke wake, tuelewana vizuri, kwa kusahau, saumu yake hiyo ni sahihi, wala yalzamuhu shay, na wala haimlazimu chochote. Tuelewane Kiswahili, tuelewane Kiswahili, tuelewane Kiswahili, tuelewana vizuri eh? Kuna kusahau.
Ambapo mtu huyu kasahaulishwa na nani? Allah jalla fi ula. Lakini kuna kujisahaulisha. Yani kama mfano Sheikh, tuelewana vizuri bwana. Umeagana na mwenzako mkutane sehemu fulani, kiu binadamu ukasahau, we hauna makosa katika hilo. Lakini sasa yawezekana umeagana naye na ukakumbuka, sasa mimi nimeagana naye lakini siendi tu basi, mwache akae, akichoka enda zake. Wewe umekusudia hujakusudia? Umekusudia kujisahaulisha. Sasa kuna kusahau na kujisahaulisha Sheikh. Lakini sisi twamzungumzia mtu ambaye amesahau kisheria. Ikiwa amesahau akafanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani yeye na mke wake, hali ya kuwa hakukumbuka anakula uroda wake, saumu yake ni sahihi na wala haimlazimu kuja kufanya nini? Kulipa. Sio mimi nanukuu tu. Wa hadha madhhabu al-Hanafiyya wash-Shafi'iyya wa huwa qawlu ta'ifatin min as-salaf, na hii ni kauli ya kundi moja kutokamana na watu wema waliotangulia. Wakhtarahu Ibn Taymiyyah, akaichagua kauli hii pia mwanachuoni Ibn Taymiyyah wa Ibn al-Qayyim al-Jawzi wa Shawkani wa Ibn Uthaymin. Wameichukua kauli hii, aliyesahau akamwingilia mchana mke wake mwezi wa Ramadhani, basi huyu mtu hatakiwi kuilipa ile siku na saumu yake ni sahihi, anaendelea na saumu yake ikiwa hata atakumbuka. Nenda kwenye kitabu Fathul Qadir, kitabu nambari 2 ukurasa 338. Nenda kwenye Al-Majmuu lin-Nawawi kitabu nambari 6 ukurasa 324. Nenda kwenye kitabu cha Imamu Shafi'i Al-Ummu lishafi'i kitabu nambari 2 ukurasa 109. Wa fi I'lami Al-Muwaqqi'ina libni al-Qayyim al-Jawziyya kitabu nambari 2 ukurasa 54. Al-Adilla, tuangalie dalili kwa huyu aliyemuingilia mchana mke wake mwezi wa Ramadhani aliyakuwa amesahau. Tuangalie dalili ni ipi ambayo inayomtetea mtu huyu mpaka ile siku asije kuilipa na aikamilishe na saumu yake ni sahihi. Awalan minas sunna, kwanza tuangalie katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, man aftara fi shahri ramadhana nasiya, mwenye kufungua katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa amesahau, fala qadaa alayhi wala kafarata, hatakiwi kuilipa hiyo siku wala kutoa kafara yoyote. Hiyo si ni hadithi, maneno yangu ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, utaipata kwa nambari 1874. Warawahu Ibn Khuzaima, utaipata kwa nambari 1990. Wa hasanahu al-Albani fi Irwa'i al-Ghalil, utaipata kwenye kitabu chake nambari 4 ukurasa 87. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili na njia ya dalili kwenye hadithi walioitoa. Awalan, muongozo wa kwanza, anna alfitra huna, hakika hili jambo la kufungua mahala hapa kwenye hadithi, aamu min an yakuna biaklin au shurbin, linaenea hukumu hii kwa yule ambaye atakuwa amekula na kunywa, fayashmalu aljimaa, pia hapa kuingilia mchana wa mwezi wa Ramadhani umesahau, pia inaingia kwenye hadithi hiyo. Kama mtu alikula na akanywa kwa kusahau, anaambiwa akamilishe saumu yake na atakiwi kuja kuilipa na saumu yake ni sahihi. Na vipi mtu ambaye mchana wa mwezi wa Ramadhani kamuingilia mke wake kwa kusahau, pia huyu huyu anasimama kwenye hukumu hii, atakamilisha saumu yake na saumu ni sahihi, na hafai kuja kuilipa ile nini saum, wala hafai kutoa kafara. Nenda kwenye kitabu Subulu Salam Lisanaani, kitabu nambari 2 ukurasa 160, wa fi hashiyati Tahawi ukurasa 437, hayo maneno utayapata. Thaniyan, dalili ya pili, al ahadithu alwaridatu fil kafarati fil jimaa, zile hadithi zilizopokewa kwenye kafara ya yule ambaye amemuingilia mchana mke wake mwezi wa Ramadhani. Fi baadhiha, katika baadhi ya hizo hadithi, halaktu, zinasema nimeangamia. Unaona hapo eh? Nimeangamia. Wa fi baadhiha, na katika baadhi ya hadithi, Ihtaraktu, ihtaraktu, maana yake nimeungua, nimeungua, ni kuangamia peke yake pia hivyo hivyo. Alo, mwanielewa Kiswahili lakini hapo eh? Aha. Wa hadha la yakunu illa fi amidin, na hili jambo la kuangamia haliwi isipokuwa kwa mtu aliyekusudia. Aliyekusudia ndiye aliyeangamia, lakini aliyesahau haingii katika kuangamia. Fa inna nasiya, hakika mtu aliyesahau, la ithma alayhi bil ijma, la ithma alayhi bil ijma, hana madhambi kwa kukubaliana maulama. Sawa Sheikh, pengine labda mchana saa 7 mwenyewe atembea, ukaona bango. Tunajua bango eh? Bango tunalijua bango, yani ni ule ubao wa matangazo ule. Sasa ukaona soda pale, picha yake imeprintiwa safi, alafu jua kali saa 6 mchana limewekewa matone matone, yani kuonyesha hii soda ni baridi, yani ukiipika, yani ukiipiga shuka vizuri. Sasa ulipoona lile bango ukasahau, ukaingia pale kwa mangi pale, tuelewana vizuri, kwenda kununua nini? Kununua soda, au kwa Mtaita pale, boss, soda Coca-Cola half liter baridi, tuelewana vizuri eh? Ukapewa na mrija wako ule chubwi, ukaanza kuipiga chwa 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 chwa. Wengine wamezamate mmefunga nye, tuelewana vizuri. Ameipiga mpaka imefika chini pale, tadhakara annahu saim, amekumbuka kwamba amefunga. Subhanallah, mrija kautoa. Saumu yake ipo na aendelee kujizuia, wala hatakiwi kuja kulipa. Ikiwa kwa huyu lawezekana, je, kwa aliyemwingilia mke wake mchana wa mwezi wa Ramadhani kwa kusahau? Jamaa, kwa nini isiwezekane? Hiyo ni sheria bwana. Usije ukasema bwana hiyo lakini kiakili haingii. Kisheria kiakili yaingia. Nenda kwenye kitabu Sharhu Nawawi ala Muslimin, kitabu nambari 7 ukurasa 225. Thalithan, tukienda kwenye dalili ya tatu, qiyasan ala al-akli wa shurbi, tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani ukamwingilia mke wako, hii ni qiyas, imekisiwa juu ya yule aliyekula na yule aliyekunywa, nasian, kwa kusahau. Kama yule alivyosahau akala na kunywa, na we umesahau vile vile ukafanya mambo yako mchana. Falhadithu sahha anna akla nasiya la yufattiru, hadithi hii imethibiti, ni sahihi ya kwamba yule ambaye aliyekula kwa kusahau la yufattiru, hafungui. Waljimau fi maanahu, na aliyefanya tendo la ndoa pia inaingia kwenye maana yake, hafungui. Alo, mmenielewa hapo lakini eh? Nenda kwenye kitabu Fathul Bari libni Hajar al-Asqalani, kitabu nambari 4 ukurasa 156. Wapenzi katika iman, ningependa tutulie hapa insha Allahu taala. Kesho Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuja angalia hukumu ya yule ambaye kwamba atakuwa kila siku yeye kazi yake ni kusahau na kufanya tendo la ndoa mchana wa mwezi wa Ramadhani.